Mama Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania. Alafu sisi hatukutambui kama president wa Tanzania. Sahii Mama Samia ameruka mapolisi, ameruka mapolisi. Na mapolisi wote wale ambao walipiga watu risasi baada ya uchaguzi, my friend, mnashikwa. Hao mapolisi wote wanashikwa. Na kwa taarifa lako Mama Samia Suluhu, ama polisi wote tuko na mapicha zao, tuko na video zao vile walikuwa wanashutu watu. Hata kuna traffic police alikuwa amevaa white, alikuja na bunduki anapiga kwa maploti. So Mama Samia Suluhu, hatuwezi kuachilia, tuko na wewe bumper to bumper. Tanzania lazima mpate haki yenu. Tanzania lazima tukomboe hiyo nchi, na tukitoka Tanzania tunaenda Uganda. Lazima tukomboe hiyo nchi. Unajua Mama Samia alikuwa anafikiria bunduki iko na nguvu kushinda wananchi. Lakini wacha niwaambie, ona kuongea iko na nguvu kushinda hata silaha yoyote. Silaha yoyote. So kuongea ndio silaha. Ulimi ni silaha kushinda kila kitu. Tuliona CNN ilitoa documentary lakini bado imetoa nusu. Tunasubiri ile full. My friend, wacha niwaambie, Mama Samia Suluhu hatoboi. Haezi toboa. Lakini sasa asharusha bomu kwa mapolisi. Jeshi la polisi wa Tanzania mmerushiwa bomu na Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu anasema hakupanga chochote kwa yale yote yalitokea baada ya uchaguzi mkuu huko Tanzania. So mapolisi, huyo mama sahi ni msaliti kwenu kwa sababu yeye ndiye alipanga kila kitu. Kama sio yeye, ni yule mtu ako karibu na yeye kabisa. Na wacha niwaambie tena, hakuna chochote kinaweza fanyika kama Mama Samia Suluhu ama president wa nchi yoyote hajajulishwa, yani hajaambiwa, hajafahamishwa, yani kuna hii na hii na hii tunataka kuifanya, lakini lazima tukuambie kwa sababu intelligence watakuambia, na kama hatujakuambia utasema ni mbaya, utastopisha hiyo kitu. So aliambiwa, hata kama aliambiwa na Kikwete, hata kama aliambiwa na nani, na mtoto wake anaitwa Abdul, aliambiwa. So wale ambao walipanga hizo njama zote, wale ambao walikuwa kwa hizo mkutano, mnashikwa nyinyi wote. Na wale mapolisi waliua watu ovyo ovyo, nyinyi pia mnashikwa. Na watu wa Tanzania, mi wacha niwaambie, sisi wa Kenya tunawapenda sana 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 sana, lakini mwenye anatukosanisha ni huyu mama anaitwa Mama Samia, kwa sababu sisi hatuna shida na watu wa Tanzania. Tunataka tunafanya biashara na watu wa Tanzania. Mi nataka nikitoka Kenya napanda magari za Namanga direct. Hata gari inafaa ikue ya kutoka Kenya mpaka Arusha, kutoka Kenya mpaka Arusha bila kusimama, kutoka Kenya mpaka Dodoma bila kusimama, kutoka Kenya mpaka Dar es Salaam bila kusimama, eh? Kutoka Kenya mpaka Mbeya bila kusimama, kutoka Kenya mpaka Tanga bila kusimama, kutoka Kenya mpaka pale unachukua boat ama meli ya kwenda Zanzibar, eh? Lakini Mama Samia Suluhu ameharibu kila kitu, na sisi kama Wakenya hatuwezi kubali huyu mama anaharibu uhusiano yetu sisi wa Kenya na watu wa Tanzania. Hatuwezi kubali. Tunataka biashara ziendelee, watu waendelee kupata nini? Kupata riziki la kila siku. Kama uhusiano yako na Mkenya ndio inaweza kuletea riziki kila siku, mbona huyu mama anatukosanisha? Eh? Mbona huyu mama anatukosanisha? Mi nataka Mkenya akitoka Kenya anaweza enda direct mpaka Dar es Salaam bila kustopishwa na mtu. Bora tu ufuate nini? Ufuate sheria za hizo nchi mbili. Eh? Uende.
Direct mpaka Tanzania. Ufanye biashara zako ukuje. Mtu kama mimi sasa nimefungiwa kila mahali, nasikia mapolisi wananitafuta huko Arusha, mapolisi wananitafuta Dar es Salaam, mapolisi wananitafuta Dodoma, wananitafuta kila mahali, boda, kila boda wamepewa picha yangu ati nisipite. So mambo kama hayo hatutaki kabisa hapa East Africa. Hatutaki kabisa between Kenya na Tanzania. Tunataka tufanye biashara, yani pole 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 pole. Biashara ya kuleta faida. Lakini hii ya Mama Samia Suluhu tumekataa mazee, tumekataa kabisa. So kwa wenzangu wale ambao wako Tanzania, mimi nawaomba, tunataka tumalizane na Mama Samia Suluhu, alafu tuanze kufanya biashara. Siku moja nikuje Tanzania, tukae pamoja, tukiongea tunaweza fanya biashara gani kutoka Tanzania ulete huku Kenya, uuze vitu zako, urudi na hela. Sisi kama Wakenya tunaweza fanya biashara gani tupeleke huko Tanzania, tupeleke bidhaa Tanzania, tuuze vitu zetu, turudi na hela huku Kenya. Biashara kama hizo ndio zinatakikana. Lakini sasa kama huu Mama Samia Suluhu ametufungia kila mahali, ati Mkenya ni mkora, akionekana Tanzania ashikwe, afanyiwe nini nini. Sasa mambo kama hayo ndio sisi hatutaki. Tunataka Kenya na Tanzania biashara ziendelee vizuri kabisa. Biashara ziendelee vizuri. Na huyu Mama Samia Suluhu ndiye ameharibu kabisa uhusiano katikati ya Kenya na Tanzania. Mkenya akiingia Tanzania, Mkenya ni mkora, unataka kuleta maandamano, unataka kuharibu nchi, unataka kupindua serikali, sijui mara nini. Mama Samia Suluhu, sisi hatuna shida na serikali ya Tanzania. Sisi tuko na shida ya unyanyasaji. Huwezi nyanyasa watu wa Tanzania. Tuko na shida na utekaji. Huwezi teka watu unaenda kuwaua ovyo ovyo. Sisi tuko na shida na kuua watu na marisasi. Hiyo ndio shida tuko nayo. Huwezi ua mtu wa Tanzania. Huwezi ua Mtanzania. Na Mtanzania amezaliwa Afrika. Anafaa aishi Afrika bila kubembeleza mtu yeyote hapa Afrika. Inafaa uishi bila ruhusa ya mtu. Ni ruhusa tu ya Mungu. Lakini kama mwingine anataka kuleta ujanja ujanja, tunamwambia hii ujanja yako stopisha immediately. Hatutaki mambo mengi. So Wakenya na Watanzania, inafaa uhusiano yetu ikuwe bora zaidi. Bora zaidi. Alafu tunafanya biashara kabisa. La mwisho, party leader wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu na naibu wake Mheshimiwa John Heche. Mimi nataka nikuwe kiongozi ya Watanzania wale ambao wako Kenya. Nataka nikuwe kiongozi wao. So mimi ndio nitakuwa nawapitishia ujumbe ya kutoka kwa chama Chadema huko Tanzania. Mimi ndio nitakuwa nafanya chochote hapa Kenya ya Chadema, kwa sababu nimeona watu wa Chadema wako wengi sana hapa Kenya. Watanzania wako wengi, lakini hakuna yule representative. Mimi nataka nikuwe representative wao. Ikifika wakati wa kupiga kura, wakati wa uchaguzi, au pia wanapiga kura, alafu tunatuma numbers. Tunatuma nani amepiga kura, nani amepata ngapi. Tunatuma matokeo. Nani amepata ngapi na nani ameshinda mwenzake. Nitakuwa natuma. Lakini mkikaa tu hivyo hivyo na Chadema hakuna mtu huku Kenya, mimi nataka nikuwe representative wa Chadema hapa Kenya. So Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Tundu Lissu, angalieni hiyo kabisa, angalieni hiyo. Asanteni sana watu wa Tanzania, asanteni sana wananchi wa Kenya. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Namba zangu ni 07 9144 3100. Thank you.